Miezi kadhaa nyuma niliwahi kukuandalia video kuhusu mauaji ya mwanamuziki kutoka nchini Marekani anayefahamika kama Pop Smoke ambaye aliuawa akiwa huko Hollywood, California. Baada ya watazamaji wengi kuguswa na video hiyo, wakataka kujua historia ya mwanamuziki huyu, kwani wengi hawakumfahamu hapo kabla. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu State Lucas, wacha tumfahamu Pop Smoke ni nani. Tafadhali like video hii kisha subscribe channel ya Bongo Fasta, lakini pia ni salimu kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Mimi ndio Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Bizbongo.com kumenoga, jarida la mtandaoni la Funguka kwa dakika 3 linakuletea mada moja muhimu kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Makosa 7 yanayofanywa na wengi katika biashara, dalili 5 hatari kwa afya ya mahusiano yako ni moja kati ya mada zilizosomwa na wengi. Tembelea tovuti zetu yani www.bizbongo.com au www.bizbongostories.com. Lipia shilingi 1000 tu kupitia mtandao wote isipokuwa T-Pesa. Utapata nafasi ya kusoma papo hapo kupitia simu yako. Kumbuka, tunatoa zawadi kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000. Hivyo nunua jarida hili kila wiki. Licha ya kujifunza, unajiongezea nafasi ya kushinda. Si hivyo tu, ukibofya sehemu iliyoandikwa makala za ofa, utaweza kufurahia na kupakua filamu fupi kali za animation kila mwezi, tena bure kabisa. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Pop Smoke alizaliwa mnamo tarehe 20 Julai mwaka 1999 huko Brooklyn, New York nchini Marekani. Jina lake la kiserikali ni Bashar Baraka Jackson. Baba yake ni mwenye asili ya Panama anayefahamika kama Greg Jackson na mama yake ana asili ya Jamaica anayefahamika kama Audrey Jackson. Pop Smoke katika maisha yake ya utotoni alipenda sana kupiga ngoma zenye asili ya Afrika alipokuwa akihudhuria kanisani. Katika maisha yake ya shule alikuwa akihamahama sana, na hii ni kutokana na kwamba alikuwa akikutwa na makosa ya hapa na pale kama vile kwenda na silaha shuleni, na moja kati ya makosa yaliyomfanya kuwekwa katika kifungo cha nje kwa muda wa miaka 2 ni kumiliki silaha kinyume na sheria. Baadaye alianza kucheza mpira wa kikapu yani basketball na akajiunga na chuo cha Rock Top Academy kilichopo huko Philadelphia. Lakini baadaye alilazimika kuacha kutokana na tatizo la moyo na hivyo akarudi katika maisha ya mtaani. Katika moja ya mahojiano ya Pop Smoke alieleza kwamba jina la Pop Smoke ni muunganiko wa majina mawili ambayo ni Popa alilopewa na bibi yake mwenye asili ya Jamaica na Smoke Guop alilopewa kama jina la utani na marafiki zake wa utotoni, ambalo pia lilikuwa ni jina la zamani alilolitumia katika mtandao wa Instagram. Kwa mara ya kwanza Pop Smoke alijaribu kufokafoka alipotembelea katika moja ya studio zilizopo huko Brooklyn, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo alikuwa na rafiki yake Jay Guop. Mwishoni mwa mwaka 2018 alianza kufokafoka katika midundo iliyokuwa kwenye channel ya YouTube inayoitwa 808 Melo, na ndipo aliporekodi nyimbo yake ya kwanza iliyoitwa MPL Panic Part 3 Remix. Ilipofika Januari 28 mwaka 2019 aliachia wimbo wake ulioitwa Flexin na baadaye akaanza urafiki na producer aliyeitwa Rico Beats. Mwaka 2019 mwezi April, Pop Smoke alisaini mkataba na kujiunga na lebo ya muziki iliyoitwa Victor Worldwide na Republic Records, na mwezi huo huo tarehe 29 akaachia wimbo wake ulioitwa Welcome to the Party, wimbo uliofanywa na producer 808 Melo ambao ulipendwa sana na wasanii wengi kutokea nchini Marekani wakaomba kufanya naye remix. Wasanii hao ni kama vile Nicki Minaj pamoja na Skepta. Na mwaka huo huo 2019 akaachia wimbo wake uliopendwa na kumtambulisha nchi nyingi duniani unaofahamika kama Dior. Mnamo tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2019, Pop Smoke aliachia extended playlist yani EP iliyoitwa Meet the Woo, ambayo aliandaa tour maalum ya kuzunguka nchi mbalimbali duniani akifanya maonyesho yake. Tokea mwezi Julai hadi Oktoba, Pop Smoke alitoa nyimbo kadhaa kama vile War aliyomshirikisha Lil Tjay na 100K on a Cool aliyomshirikisha Calboy. Moja kati ya wimbo maarufu kutoka kwenye album fupi ya Meet the Woo ni Dior, ambayo ilikuwa hit song iliyoshika nafasi ya 22 kwenye Billboard Hot 100 iliyoko huko nchini Marekani, na huko nchini Uingereza ilishika nafasi ya 33 kwenye chati za muziki za UK Single Chart. Mnamo tarehe 17 Januari mwaka 2020, Pop Smoke akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JF Kennedy alikamatwa na polisi alipokuwa anarudi kutoka kwenye wiki ya fasheni ya Paris maarufu kama Paris Fashion Week, na alikamatwa kwa kudaiwa ameiba gari ya Rolls Royce yenye thamani ya dola za Kimarekani 375,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 876. Mwenye gari hilo alitangaza limeibiwa, lakini Pop Smoke alidai aliazima gari hiyo huko California kwa ajili ya kufanyia shooting ya muziki. Polisi walimkamata na kumhoji baada ya kuonekana akiwa amepiga picha na gari hiyo katika mtandao wa Facebook na Instagram. Baadaye gari hiyo waliikuta katika nyumba ya mama yake. Baada ya kukamatwa na polisi, Pop Smoke alihojiwa juu ya tukio la kihalifu lililowahi kufanyika huko Brooklyn mwezi Juni mwaka 2019. Wakataka kujua kama anafahamu chochote, kwani walipata taarifa kuwa alikuwepo eneo la tukio. Pia walimlazimisha awaambie kama ana taarifa au ushirika na genge la kihalifu linaloitwa Crips, lakini alikataa kusema chochote. Tarehe 19 Februari mwaka 2020, Pop Smoke alichukua nyumba ya kupanga kupitia mtandao wa Airbnb inayomilikiwa na Teddi Mellencamp na mume wake Edwin Arroyave iliyopo huko Hollywood Hills, California. Lakini majira ya saa 10:30 asubuhi, watu watano na mmoja wao akiwa amevalia mask walivunja na kuingia katika nyumba hiyo, na taarifa zinadai kuwa wakati huo Pop Smoke alikuwa bafuni anaoga. Watu hao wakamteka mwanamke aliyekuwa amerudi na Pop Smoke kutoka matembezini na wakataka awaambie Pop Smoke yuko wapi. Na baada ya matukio kadhaa hapo katikati, Pop Smoke akauawa. Kupitia chaneli hii kuna video maalum inayoelezea kila hatua ya mauaji ya Pop Smoke. Hivyo kama hujaitazama, unaweza kuiangalia hivi sasa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Bizbongo.com kumenoga, jarida la mtandaoni la Funguka kwa dakika 3 linakuletea mada moja muhimu kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Makosa 7 yanayofanywa na wengi katika biashara, dalili 5 hatari kwa afya ya mahusiano yako ni moja kati ya mada zilizosomwa na wengi. Tembelea tovuti zetu yani www.bizbongo.com au www.bizbongostories.com. Lipia shilingi 1000 tu kupitia mtandao wowote isipokuwa T-Pesa, utapata nafasi ya kusoma papo hapo kupitia simu yako. Kumbuka, tunatoa zawadi kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000. Hivyo nunua jarida hili kila wiki. Licha ya kujifunza, unajiongezea nafasi ya kushinda. Si hivyo tu,ukibofya sehemu iliyoandikwa makala za ofa, utaweza kufurahia na kupakua filamu fupi kali za animation kila mwezi, tena bure kabisa. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya.